Leo tumekutana kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Moja, nina timu nyingi katika mkoa ambazo zimeshiriki katika hii ligi yetu, lakini tunafahamu sote ya kwamba Simba ndio inakwenda kutoa ushindi na kesho inakabidhiwa kombe. Kwa hiyo nikiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kombe kubaki katika timu ya Dar es Salaam ya wanamsimbazi, kwangu mimi ni furaha kubwa na ni fahari kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kombe hili lingeweza kwenda Kagera, lingeweza kwenda Songea, lingeweza kwenda JKT kule, ziko timu nyingi ambazo zimeshiriki. Lakini kitendo cha kubaki kwa wana Dar es Salaam ni jambo moja kubwa na la kufurahisha na kufurahia, hasa kwa sisi ambao ni wapendaji au wapenzi wa michezo. Jambo la pili kubwa ni kwamba kwa uongozi wetu wa TFF ambao uliomba kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi, ni kwamba taarifa walizotupatia ni kwamba kesho Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika uwanja wetu wa Taifa kushuhudia mechi ya Kagera pamoja na ndugu zetu wa Simba, lakini katika kilele na kukabidhiwa kwa kombe. Kwa nimeona ni jambo kubwa ambalo kwanza halijawahi kutokea nikiwa mkuu wa mkoa, lakini pia katika serikali yetu ya awamu ya 5 kumpata rais anashiriki michezo ni jambo moja kubwa sana. Kwa leo nimewaiteni waandishi wa habari, lakini pia nikawaomba viongozi wangu, makamu wetu wa rais hapa pamoja na msemaji wa timu yetu ya Simba, lakini nikaomba na wazee wangu ambao ni wapenzi na wakereketo wa Simba, kwa pamoja kuwaomba na kualika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kushiriki kikamilifu katika mechi ya kesho kati ya Simba na ndugu zetu wa Kagera, lakini pia kushuhudia ndugu zetu wa Simba wakipokea kombe na wakikabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu mkubwa na rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Najua tuna timu nyingi. Hata kule kwetu Mwanza kule kuna timu ya Mbao. Kwa hiyo tunaalika watu kama ni Mtibwa, Mbao na watani zetu wa Yanga pia tunawaalika, kwa sababu ni siku ya kilele na ni siku muhimu kwetu. Kwa nawaalika wapenzi wote wa michezo walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na walioko nje ya mikoa ya Dar es Salaam, tukaijaze uwanja wetu wa Taifa, tukafurahie uwezo na ukubwa wa timu ya ndugu zetu Simba ambao wamechukua kombe hili, na kwa namna kipekee kumkaribisha rais katika michezo. Mimi naamini siku ya kesho inaweza kuwa ni miongoni mwa siku ya mapinduzi ya upande wa michezo, hususan mchezo wa mpira, kwa sababu mkubwa akiwepo, hata mambo yetu yale ya michezo, changamoto tulizokuwa nazo na nini, tutapata nafasi kwa viongozi watakao kuwepo pale kumnongoneza Mheshimiwa Rais, mzee, tuangalie na huku, tuangalie na huku, tuangalie na huku. Na ni mwanzo ambao ni mzuri na ni mafanikio makubwa kwa timu ya Simba, lakini ni mafanikio makubwa zaidi kwa wapenzi wa michezo katika nchi yetu ya Tanzania.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.